Ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 12 Septemba mwaka 1887 katika kijiji cha Nkamba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna aliyejua kuwa mwanamke aliyetambulika kwa jina la Luezi Kuyela alikuwa anaenda kumleta nabii duniani baada ya kumbeba tumboni kwa miezi 6. Kwa majaliwa yake Mungu, mama huyu alijifungua salama kichanga na kukiita jina la Simon. Baba yake Mzee Kuyela alijivunia kupata mtoto wa kiume tena mwenye afya tele, japo hakujua kuwa mtoto huyo atakuwa nabii hapo baadaye. Na kubwa zaidi ni kwamba mtoto huyo atasababisha kuzaliwa kwa kanisa litakalobeba jina lake. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu King Patrick. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Najua unapenda filamu mpya zenye quality ya hali ya juu, lakini kuzipata imekuwa shida kweli kweli. Lakini leo nimekuletea suluhisho, Absalom Family. Hii ni application bora kabisa ya kudownload movie za kila aina zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa, tena bure kabisa. Kuipata application hii ni rahisi sana. Ingia Play Store kisha andika Absalom Family na ufurahie filamu kibao. Kama unatumia iPhone au laptop, unaweza kupakua movie mpaka uchoke kwa kuingia katika tovuti ya www.absalomfamily.com. Na uzuri wa tovuti hii ni kwamba unaweza kusikiliza redio yoyote unaitaka. Absalom Family, enjoy kupata kile kilicho bora, ufurahie live. Baada ya kifo cha mama yake, Simon Kimbangu alichukuliwa na kwenda kulelewa na shangazi yake aliyeitwa Kinzembo. Kwa lugha za huko Kongo, neno Kimbangu lilimaanisha yule anayefichua ukweli uliofichika. Wakati wa ujana wake, kijana Simon Kimbangu alifanya miujiza mingi, lakini aliwaomba mashahidi wanyamaze na wasipige kelele kuhusu hilo. Naam, alikuwa akifanya matukio mengi ya kushangaza, lakini alitaka iwe siri, akiwakanya watu wasiseme mambo waliyoyashuhudia. Alijua akifanya mambo kwa kujificha itamsaidia, lakini kama vile moshi usivyoweza kufichika, ndivyo Kimbangu hakuweza kujificha hata kidogo. Simon alisoma. Usifikiri uwezo wake wa kutenda miujiza ulimfanya bweteke na asiendelee na shule. Amesoma shule katika misheni ya Baptist huko eneo la Ngombe Matadi, ambako alijifunza mambo mengi kuhusu Kristo na akawa Mkristo kweli na kubatizwa tarehe 4 Julai mwaka 1915 pamoja na mkewe aliyeitwa Mary Mwilu katika misheni ya Kibaptisti huko Ngombe Lutete. Mnamo mwaka 1918, wakati akifanya maombi kwenye vilima vya Nkamba, inadaiwa kuwa Simon Kimbangu alisikia wito kutoka kwa Yesu Kristo. Alidai kuwa alisikia sauti ikisema, "Mimi ni Kristo, watu wangu si waaminifu, nimekuchagua wewe kutoa ushahidi na kuwaongoza kwenye njia ya ukweli na wokovu. Ujumbe wako hautakuwa rahisi, lakini usiogope kwa sababu nitakuwa na wewe kila wakati." Kimbangu anadai kupigwa na butwaa baada ya kusikia agizo hilo. Uoga ulimwingia akidhani atakufa, lakini alijikaza na akajibu kwa kusema, "Bwana, mimi sistahili na hata sina ujuzi wa kutosha kukamilisha kazi ngumu kama hiyo. Kazi hii inawafaa wachungaji wa Gombe Lutete, kwani wana maarifa na elimu kuliko mimi." Tangu wakati huo, mambo yalianza kuwa tofauti kwa Simon Kimbangu. Inaelezwa kuwa alikuwa akisikia wito mara kwa mara, lakini alizidi kuogopa na hakuwa tayari kutii sauti iliyokuwa ikimuita. Baada ya siku kwenda na miaka kadhaa kupita, Kimbangu alihamia mji mkuu wa Kinshasa, wakati huo ukiitwa Leopoldville, ambako alifanya kazi kwa muda mfupi kama mfanyakazi katika kiwanda cha kusafisha mafuta. Na hii ilikuwa ni njia yake ya kukwepa maagizo aliyopewa. Ama kweli wakina Yona wapo wengi. Nina imani ulishawahi kusikia kisa cha kwenye Biblia cha mtu aliyemezwa na samaki akikimbia wito wa Mungu. Hata hivyo, sauti ya kumsihi Kimbangu kwenda kufunua ukweli kwa watu haikukoma, kwani ilimfuata hadi huko huko Kinshasa. Mnamo tarehe 6 April mwaka 1921, Simon Kimbangu alifanya tendo lake la kwanza la kuponya hadharani. Aliweka mikono yake juu ya mwanamke aliyekuwa mgonjwa mahututi aliyoitwa Nkiantondo, na alipoomba na kisha kusema amina, umati wa watu haukuamini kuwa mwanamke huyu alikuwa mzima wa afya. Hapa ndipo Kimbangu alianza kuchukuliwa kuwa mtu tofauti sana na mwenye maajabu. Kitendo hiki kilionyesha waziwazi uwezo wa Kimbangu kuponya. Hii ikasababisha kufanyika kwa miezi 6 ya shughuli kubwa ya uponyaji iliyoendeshwa na Kimbangu mwenyewe huko Nkamba. Mambo hayakuwa madogo wala ya kawaida, bali Kimbangu Alifanya uponyaji mkubwa hadi sehemu hiyo ikabatizwa jina la Yerusalemu Mpya, huku maelfu ya watu wenyeji na watu kutoka nchi jirani wakimiminika kwenda kwake kushuhudia mambo makuu. Najua unapenda filamu mpya zenye quality ya hali ya juu, lakini kuzipata imekuwa shida kweli kweli. Lakini leo nimekuletea suluhisho, Absalom Family. Hii ni application bora kabisa ya kudownload movie za kila aina zilizotafsiriwa na zisizotafsiriwa, tena bure kabisa. Kuipata application hii ni rahisi sana. Ingia Play Store kisha andika Absalom Family na ufurahie filamu kibao. Kama unatumia iPhone au laptop, unaweza kupakua movie mpaka uchoke kwa kuingia katika tovuti ya www.absalomfamily.com. Na uzuri wa tovuti hii ni kwamba unaweza kusikiliza redio yoyote unaitaka. Absalom Family, enjoy kupata kile kilicho bora, ufurahie live. Wamishonari walikuwa na mashaka na mafundisho mapya ya Kimbangu na uwezo wake wa uponyaji wa kimiujiza aliokuwa nao. Mnamo tarehe 17 April mwaka 1921, mishonari wa Kibaptist wa huko Gombe Lutete, Mchungaji Jennings alimwandikia waraka Simon Kimbangu na kumwomba afike eneo la Gombe Lutete. Kimbangu alifika Gombe Lutete mnamo tarehe 19 April mwaka 1921, pembeni yake akiwa na mkewe Mwilu. Simon Kimbangu aliulizwa maswali mengi juu ya uponyaji wake na Jennings akamuuliza kama anaweza kudhihirisha uwezo wake wa kiungu mbele yao, lakini Kimbangu hakuwajibu kitu. Ilipofika tarehe 18 Mei mwaka 1921, Mchungaji Jennings akiwa na Hillard na wajumbe wengine walikwenda Nkamba na kushuhudia miujiza mingi aliyokuwa akiifanya Kimbangu. Vipofu waliona, waliopooza walianza kutembea na wafu walifufuka. Wajumbe wa Jennings walifurahi sana, lakini Mchungaji Jennings hakufurahishwa na tukio lile, na katika hali ya kushangaza, siku chache baadaye akaanza kutoa hotuba za kashfa juu ya Simon Kimbangu. Kadri harakati za uponyaji zilivyoenea na kuwa maarufu, maofisa wa kikoloni na wafanyabiashara walianza kuona kama tishio la mapinduzi. Wafanyabiashara walilalamika kwamba aliwachochea wafuasi kuacha kazi zao na kupuuzia ulipaji wa kodi. Akiwa na idadi ndogo ya wanafunzi wa kumsaidia, Simon Kimbangu aliendelea kuhubiri na kufanya miujiza na matukio mbalimbali ya kushangaza. Mnamo tarehe 6 Juni mwaka 1921, Leon Morel, afisa wa kikoloni wa Ubelgiji, alijaribu kumkamata Kimbangu na wasaidizi wake. Kimbangu aliwakwepa viongozi wa kikoloni bila wao kujua, kwani alikuwa akiongozwa na Roho wa Mungu. Alijisalimisha kwa hiari yake mwenyewe mnamo Septemba 12. Ilipofika tarehe 3 Oktoba mwaka 1921, Kimbangu alihukumiwa kifo na viboko 120 kwa uasi na uadui dhidi ya mamlaka ya kikoloni. Mahakama ya kijeshi iliyoanza tarehe 29 Septemba mwaka 1921 huko Mbanza ilijulikana kwa kesi za kiholela na ukiukwaji wa sheria. Mnamo Novemba 19 mwaka 1921, hukumu ya kifo ilibadilishwa na Mfalme Albert na kuwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo Simon Kimbangu alihamishiwa kwenye gereza la Kasombo lililoko huko Lubumbashi, ambako walizoea kuwafunga wafungwa hatari. Kama vile Kimbangu alikuwa mtu hatari. Alikaa gerezani kwa miaka 30 na anadaiwa kuchapwa viboko 120 kila siku. Aliteswa na kudhalilishwa kwa kila njia walioweza, lakini hata kule gerezani alikuwa bado anafanya miujiza na mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Bila hata kuruhusiwa kujitetea wala kuruhusiwa kuwa na mwanasheria, Kimbangu alikaa gerezani kwa miaka mingi na baadaye akafariki akiwa gerezani humo. Kabla ya kufariki, alitangaza siku na muda wa kifo chake. Hivyo muda ulipofika, alipiga mara tatu pande zote za mbavu zake na kulala chini. Kimbangu alikata roho katika muda na wakati aliyoahidi. Wakoloni walimfunga Kimbangu kwa kudai alikuwa mhaini. Walidai kuwa alikuwa tishio kwao, kwani alikuwa akiwapa watu uhuru, kitu ambacho hawakutaka kitokee. Baada ya kifo cha Kimbangu, wafuasi wake waliendelea kuamini na kumkubali kuwa nabii wao, kwani walifikia hatua ya kuanzisha kanisa na kulipa jina la Kimbanguist. Mnamo mwaka 1969 kanisa la Kimbanguist lilikubaliwa na Baraza la Makanisa Ulimwenguni, na mnamo mwaka 1971 likatangazwa kuwa moja ya mashirika manne ya kikanisa yanayotambulika rasmi katika taifa jipya lililoanzishwa la Zaire, Congo DRC. Hadi sasa kanisa la Kimbanguist lina wafuasi milioni 6 duniani kote. Asante kwa kutazama video hii.
Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.